Bana, kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni inaonyesha kama vile hawa WCB bana kama wanachuki hivi na Mbosso Khan. Yaani hivi sasa kumeibuka ushindani mkubwa kweli kweli, kila sehemu ambayo unapita ikiwa kiongozi anatoka WCB basi neno pekee ambalo analitaja ni kwamba ile ndio performance kubwa na haijawahi kutokea. Nitaanza na Kimkando, huyu ndo Head of Digital Operations, yaani ni mtu ambaye anasimamia mitandao yote ya hawa wasanii. Kitu chochote kinavyoenda vibaya, basi yeye ndo anavyojua kama kuna haka amehaki akaunti zao, basi anapambania na kila kitu kinaenda fresh kabisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika moja ya caption ambayo kiukweli hata mimi sijaelewa kwa nini ameiweka ile, japo kwa yeye mwenyewe ameweka kwa sababu ni msanii wake, kwa hiyo ana kila sababu ya kuweza kufanya hivyo. Anasema headliner for a reason, akaweka crown pale World Cup class standard in Tanzania, akimaanisha kwamba huyu ndo alikuwa mtumbuizaji bora akitoa performance ambayo ilikuwa ni ya kiwango cha kombe la dunia ama viwango vya kidunia, lakini ilikuwa inatolewa hapa nchini Tanzania. Akaendelea kuandika akasema, kama hujapata breakfast achana nayo kwanza, tupe dakika zako 6 hapa, chukua kiti katazama jinsi malkia wetu official Zuchu alivyoihamisha performance ya hadithi la kombe la dunia na kuileta kwenye tamasha la Wananchi Day Mkapa Stadium. Hakika umetuheshimisha, kiti cha msanii bora wa kike Afrika Mashariki unakikalia ipasavyo. Asante Yanga, na akawatagi pale kwa kutuamini kuwa msanii wa kike anaweza kufanya jambo kubwa la kidunia katika tamasha lenu lenye hadhi ya nyota 5. Asanteni wananchi mliojitokeza na tunathamini mliburudika. Ukimaliza kutazama, acha upendo wako kwa Zuchu. Bana, moja ya caption nyingine ambayo alikuwa ameiandika, aliandika vitu vingi kweli kweli siku ya jana, kuanzia jana na leo bado anaendelea kutiririka bana. Alithubutu kusema kwamba hakuna performance kali ambayo imetolewa kama ile ambayo ameitoa Zuchu katika siku ya Mwananchi Day. Lakini twende kwenye akaunti mojawapo ambayo hii ni media, na kukumbusha media ya Wasafi, na siku ya jana moja ya caption ambazo zilikuwa zinatolewa kiukweli hata mimi nikaanza kujiuliza, jamani, hata kama mnasifia ila hapa imezidi kiwango. Caption moja inasema hivi, FIFA wamepata msanii wa kufungua World Cup. Hiyo ni caption ya kwanza. Lakini ya pili, title nyingine akasema wananchi walitamani Zuchu aendelee mpaka asubuhi. Nyingine anasema tumeelewa kwa nini Kafu walimpa show ya Chani. Lakini nyingine wakaenda kumwandikia msanii wao pia D Voice ya kwamba mpisheni jini kwenye hizo top 5 za wasanii bora. Mwingine akasema tafuta kibana umiza kwa Mkapa kumejaa. Hii nyundo ya Miguel akipiga kichwani utapona na vitu kama hivyo. Bana, siku ya jana nadhani kama kulikuwa na ushindani mkubwa sana ya kwamba imewakera sana kwa nini Mbosso ametoa ile performance kali ambayo kila mmoja alianza kuisifia. Alafu kikubwa ambacho watu wanakiongelea ni kwamba dogo kapiga show kali alafu kapita hivi, yani hajataka mambo mengi hata nini. Hajakaa kujisifia, hajaongelea kitu chochote kile. Yeye amemaliza show yake na kuamua kujiweka pembeni ya kwamba bana, mimi nimeshamaliza, sasa hivi mimi nawaachia nyinyi, kama mnataka kunipongeza, mnataka kunikosoa, basi iko kitu kifanyeni nyinyi, nyinyi ndio ambao mnajua zaidi kuliko hata mimi. Lakini naona kama WCB hivi inawauma, kwa nini kijana amepiga show ya nguvu, labda wenyewe hawakutegemea kwa hiki ambacho Mbosso alikuwa amekifanya. Bana, ile ni idea ya kwenye movie ya Mad Max ile ya kwanza ambalo iliachiwa 2015, lakini kwa kile ambacho kimeonyeshwa ni bonge la ubunifu kwa sababu hakijawahi kufanyika Tanzania hii. Lakini Zuchu amejitahidi kwa ulevu wake, lakini kwenye performance pia watu wengi wametoa credit kwenye creativity, ubunifu, lakini kwenye uimbaji wamemshusha kidogo kwa sababu wanasema nyimbo zake ziko special kwa watu fulani, yani jinsia fulani, japokuwa kila mmoja anaziimba, lakini kama hivi wanaume walikuwa watoa ushirikiano mkubwa sana kama wanawake vile ambavyo walikuwa wanautoa. Lakini all in all, mimi nitaka habari kuniambia katika sehemu ya comment ni yupi ambaye umemuona amefanya bora kwa performance za Simba Day na siku ya Yanga.